Viumbe vyote vilivyoumbwa, binadamu kaumbika kuliko vyote.
Ujambo popote ulipo mtazamaji, leo ningependa tuzungumze kuhusu tanakali za uinjilisti. Tanakali za uinjilisti ni ambazo zinaweza kutumika ili kuoneshana kwamba wewe ni mtu ambaye uko na experience na umekuwa katika Injili. Neno la kwanza ambalo tunazingatia katika tanakali za uinjilisti ni neno r. Neno r. Mfano katika sentensi unasema kwamba katika kitabu cha Mathayo, wakati Musa aliingia jangwani na wana wa Israeli. Unatumia neno r. Tanakali yetu ya pili aswa inatumika na wale watu ambao wanahubiri katika lugha ya Kimombo ni neno sh. Neno sh. I bless you this morning. Thank you for being a blessing. This is the day that the Lord have made. Ni wakati wa kutoa sadaka. Neno lingine ambalo tutazingatia katika tanakali za uinjilisti ni neno mfano katika sentensi, wakati unahubiri kwa muda mrefu na wakati inafika climax ndipo unatumia tanakali ya huenda uko hapa jioni ya leo lakini hauelewi tumaini lako linatoka wapi. Nataka nikueleze kwamba jioni ya leo hizo ndizo tanakali za leo. Tukutane wiki ijayo tuweze kuzungumzia mengi kuhusu tanakali za uinjilisti.